Kadiri mafuta yanavyorundikwa kwenye ini yanatengeneza ini lenye mafuta, na tutakuita una alcoholic induced fatty liver.
Lakini dokta, si tunaambiwa kwamba ini linatunza mafuta kwa nje. Sasa inakuwaje mafuta yanakuwa yanajaa ndani ya ini?
Ini halitunzi mafuta kwa nje. Labda mafuta yanaweza yakarundikwa katika mifumo miwili. Mafuta yanaweza yakarundikwa chini ya ngozi, subcutaneous fat deposition, lakini pia mafuta yanaweza yakarundikwa ndani ya mwili, tunaita visceral fat deposition. Kwa hiyo mafuta yanaporundikwa kwenye ini, yani kwenye ini, kwenye moyo, kwenye nini, tunaita visceral fat deposition.
Visceral fat deposition.
Yes, lakini mafuta yanayorundikwa chini ya ngozi, haya ndo yanayoleta nyama uzembe. Kwa hiyo mtu anaporundika mafuta chini ya ngozi ndo akaonekana ana kitambi, ana kifua kikubwa, ana uso wa mviringo, ana buffalo hump, ana mikono mikubwa na mapaja makubwa. Hayo ni mafuta ambayo yanarundikwa chini ya ngozi. Na kila mtu ana sehemu yake anahifadhi mafuta ya ziada. Kuna mtu ambaye unaweza kumkuta ni mwembamba kwa mwonekano, lakini ndani viungo vyote vimetapakaa mafuta. Na tafiti zinaonyesha kwamba mrundikano wa mafuta ndani ya viungo vya mwili ni hatari zaidi kiafya kuliko mrundikano wa mafuta nje ya mwili wako. Kwa hiyo ukimwona mtu mwembamba unasema, wewe umebarikiwa, wewe magonjwa huwezi kupata. Lakini ukichukua BP machine ukampima utashangaa. Ukimwambia hebu njoo nikupime sukari utashangaa. Mwambie hebu nisimulie historia ya hedhi yako, unaweza ukatikisa kichwa operation alizofanyiwa kwa sababu ya mambo ya uzazi. Lakini ukimwangalia kwa muonekano ni mwembamba. Kwa hiyo vyakula tunavyokula siku zote na mfumo wa maisha tunaoishi siku zote vinaweza kumuathiri mtu, si lazima abadilike kwa muonekano. Anaweza akawa na mwili ule ule lakini ndani anaathirika.